Yes, and it's another beautiful week tena kwenye E-News ya EastAfricaTV with your boy Sammy Sago right here.
Uchiga Suzy aka Suri baby, weekend yako imeendaje? Si tuko fresh kabisa bwana. Kama vipi tukupe mchongo mzima ambao ni Tatu Mzuka. Sisi tunakuonyesha jinsi gani ya wewe kucheza Tatu Mzuka ili uweze kupata hela zako za kutosha kabisa ili maisha yako yaweze kwenda fresh.
Kama kawaida, kila mwanzo wa wiki tunakusanua kwamba kama unatumia Vodacom unaweza ukachagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unakwenda moja kwa moja kuchagua namba zako tatu za bahati, inaweza kuwa ni 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unakwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Nafasi ni ya kwako, cheza Tatu Mzuka na ushinde. Of course kwenye E-News ya EastAfricaTV leo, baada ya Dulla Makabila kushangazwa na kauli ya Asali kwamba ametoa mimba, Asali ya mjibu Dulla Makabila.
Dulla hana akili. Na nina voice note yake. Juzi alinipigia simu hata kulala na mimi.
Anyway, S2Kizzy baada ya kutengeneza hits ambazo zimefanya vizuri kwenye radio na kwenye TV, producer S2Kizzy asema muziki wa T-Touch na Mesen Selekta umepitwa na wakati.
T-Touch inamweka kwenye kundi la mabraza ambao walikuwepo wakina Mesen ndo wenzake, wakina nani ndo wamefanya naye mziki, wakina C9.
Yes, of course, kama kawaida kwenye KKM we gotta put a smile on your face. Kwenye Tom and Jerry, Jerry ndo alikuwa paka, si ndio?
Yeah. Jerry ndo alikuwa panya, excuse me.
Yes.
Yeah.
Okay, basi Jerry ndo alikuwa panya. Mimi najua haya mambo.
Yes. Mimi wewe ulikuwa uangalia katuni kipindi hicho mlikuwa mjajua TV, I know.
Basi
So
katika familia ya Jerry sasa panya huyu ndo alikuwa mbabe wao, na leo tunaye kwenye KKM. But it's your boy Sammy Sago right here kwenye E-News ya EastAfricaTV.
It's your girl Suzy aka Suri baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana, hivi karibuni tuliwahi kuzungumza na Dulla Makabila kuhusu ile tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba amempa Asali ujauzito.
Chudar, of course, Asali na Husna Sargent, wanawake wote hao wawili walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Dulla Makabila kwa wakati mmoja.
Yes, na ilivyokuwa inasemekana kwamba wote walikuwa wajawazito.
Umeona bana, lakini tulipofanya interview na Asali kwenye Friday Night Live alithibitisha kwamba mimba yake imetoka.
Yeah. Na imetoka kichawi kwa mujibu wake yeye anasema kwamba imetoka kichawi, na kulikuwa kuna tetesi kwamba anasema kwamba aliyomfanyia hivyo alikuwa ni Husna Sargent.
Umeona, ndo alimfanyia uchawi.
Ndio mimba ikatoka kwa sababu tu ya kumgombania Dulla Makabila kwamba
Anyway, baada ya kauli ya Asali kwenye Friday Night Live kwamba bana mimba yangu imetoka, Dulla Makabila alishangazwa na kauli hiyo na kusema kwamba kwa nini serikali haikumchukulia hatua kwa mtu kusema wazi kwamba ametoa mimba. Umeenda wapi ule ujauzito?
Umeondoka kwao?
Umetoka? Ulikuwa ni ujauzito wa nani?
Samson unajua?
Wa Dulla Makabila? Yeye ndo alikwambia utoe?
Mimi mwenyewe niliona hayuko bado anayumbishwa na maamuzi yake. Nikaona siwezi.
Ilitoka mimba au ulitoa?
Nimetoa.
Ujauzito alitoa, na hicho ndio kati ya vitu ambavyo vilichangia mimi kumchukia, kwa sababu mwanamke ambaye anajitambua, ambaye mtu kakubebea ujauzito wako na hujaukataa na upo tayari kulea, huwezi kwenda kutoa mimba kwa kujiamulia tu, alafu unaongea kwenye media kwamba bwana mimba yake nimetoa. Na serikali inaangalia vitu kama hivi, mtu anaongea kwenye media kwamba katoa mimba na watu bado hawamchukulii hatua yoyote.
Mimi sikuenda hospitali kutoa ujauzito. Sio kweli. Dulla hana akili. Alafu kama anarogwa, basi anarogwa vibaya. Sawa. Mimi nilikuwa sitaki kusema, mimi mimba yangu imetoka kwenye mazingira ya kichawi Dula. Sawa. Nilikuwa sitaki kuviongea vitu kwenye media na yeye anajua. Yeye anajua tabu nilizozipata kwa sababu ilienda ikabidi ahangaike na mimi hospitali. Ilibidi ahangaike na mimi kwa wataalamu ili nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Sawa Dula. Yeye anajua mimi mimba yangu imeharibika vipi. Lakini tulipanga kwamba vitu siviongee kwenye media, lakini inabidi niviongee. Sawa. Dulla alikuwa mtu wangu mwanzo, lakini sasa hivi hana nafasi kwangu. Na kila kitu ambacho Dulla yeye ananibembeleza mpaka leo awe na mimi. Unanisikia Dulla? Kwa hiyo yeye inabidi ifike mahala angalie mziki wake. Mpaka sasa hivi ni msanii ambaye anafanya show mpaka milioni 3 lakini hana maendeleo. Hata gari ya used milioni 2 inamshinda. Kwa hiyo inabidi akae afikirie maisha yake, asikae kunidiscuss mimi. Sawa. Oh, sijui mama eti hawezi kumpenda mke mwenzie. Mimi sina mke mwenzangu, siwezi kuwa na ushirikiano na bibi hata siku moja. Na nina voice note yake. Juzi alinipigia simu hata kulala na mimi. Ninayo. Sikutaka ya mambo kuyaonyesha, lakini kulikofikia inabidi nionyeshe.
Anataka kulala na wewe wakati anaomba serikali ichukue hatua Dhidi yako.
Ndio jiulize hapo Due. Anaongea nje kuwafurahisha watu, lakini akirudi huku anaomba radhi. Leo nakwambia.
Pengine watu wameipokea tofauti kidogo na wewe unasema tofauti kidogo.
Yeah. Watu, unajua watu hawajui. Mimi Dula hajawahi kunihudumia. Naongea mbele ya media, I swear to God. Hajawahi kunihudumia. Mimi nilikuwa nahangaika na familia yangu. Nilikuwa napata tabu. Ukimpigia simu anakukatia. Alafu anasema oh, mwanaume amekubali mimba sijui anakuhudumia. Sio kweli. Kwa hiyo watu ambao wananitukana mimi na kunifikiria vibaya, waangalia behind. Ndo zeni waongee. Sio wanaongea mradi wajifurahishe.
Umeshtua kidogo swala la uchawi na ujauzito. Inahusiana nini hapo?
Unahusiana. Yeye anajua mimi amenitokea makubwa Dula. Nilikuwa sijawahi kusema. Mimi nimepitia kwenye mitihani kwa muda mfupi tangu niwe na Dula. Sawa, yeye mwenyewe anajua. Na yeye mwenyewe ndo alikuwa anahangaika mimi kuniweka sawa. Kwa asitake kuongea tu mradi watu wajue yeye ni nani au wanatafuta hiti ya nyimbo yake mpya. Inabidi aongee ukweli kwenye jamii watu wamuelewe. Dula ni mtu mbaya sana. Na sio kwangu, Dula ni mtu mbaya kwa kila aina ya mwanamke ambaye anatamani kuwa naye. Sio baba sahihi wa mtoto, sio mwanaume sahihi anayepaswa kuwa na girl.
Nani amekuroga wewe?
Yeye mwenyewe anajua, siwezi kuweka public hivyo vitu. Lakini nilifikia hatua mpaka nikatupiwa vitu vibaya.
Nani amekutupia vitu vibaya?
Yeye anajua ni mwanamke wake, siwezi kumtaja, lakini ni mwanamke wake alinisafiria kabisa. Akaniendea kwao na alinipromise asali nitakuonyesha, na kweli alinionyesha.
Yupi huyo?
Yupo anamjua.
Au ndo huyo ambaye pengine tulikuwa tunagombania naye gori au?
Sijawahi kumgombania Dula, ila mimi nilikuwa naongea ukweli.
Tunaona mapepo au majini yametumwa kwako kiasi kikubwa sana mpaka amefika hatua sasa hautaki hata kumtaja jina, sio?
Sitaki kabisa. Na hana nafasi kwangu.
Unamaanisha nini?
Sitaki kumtaja.
Ili usiingie tena kwenye matatizo, sio?
Sitaki kuingia kwenye matatizo kwa sababu mimi na hayo mambo, yeye ni gwiji. Yuko radhi kupoteza hela nyingi. Lakini mimi sina hela ya hivyo. Hela yangu inanikizi na familia yangu na mambo yangu ya kufanya.
Neno ambalo nimelichukua kwako ni kwamba watu wasiofahamu, pengine watu wanadhani labda wewe umeenda kutoa ujauzito wako na ujauzito huo haujautoa kwa kupenda wewe mwenyewe. Unatuambia kwamba
Umetoka kwa mazingira ya uchawi. Mimi nilianguka. Nilikuwa niko Kariakoo, niko na mdogo wangu mmoja, nilianguka. Nilipoanguka nikapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali kupima pressure, pressure iko sawa. Malaria sina. Kapima mpaka typhoid, nichukua damu kubwa hapa. Nini kinanisumbua? Nikawa naumwa sana, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Basi mamangu akasema ngoja tuangalie namna nyingine ya kufanya. Akapigiwa simu Dula akaja. Sawa. Alivyokuja Dula akanipeleka kwa ustazi wake yeye mwenyewe anamjua. Umenielewa? Tumefika kwa ustazi wake, mimi nikaanza kufanyiwa visomo. Nilifanyiwa visomo kweli, hali yangu ikaanza kuwa tofauti. Na hapo hapo mimba yangu iliharibika mbele za watu. Watu walikuwepo mashahidi. Yeye mwenyewe alikuwa na madansa wake mashahidi na wapo tayari kutoa ushahidi kwa hili kama atakataa. Kwa hiyo mimi sikuenda hospitali kutoa ujauzito. Sio kweli. Yeye shahidi. Na sikutaka kuviongea. Ila yeye ndo amefanya mimi niongee.
ni mazito makubwa ya kushangaza. Lako la mwisho?
Angalia maisha yake, asinifuatilie. Sasa hivi hawezi kuwa na mwanamke level yangu. Atakuwa na wajinga wenzie.
Kabila nimetoka mbali, mipaka na miliki gari, lawama zako chebe sijali, kaulambeka unataka safari, hatuwezi kwenda kokote sababu ya ulamba. Jamani we bora tulie nyumbani sababu ya ulamba.
Bana, baada ya Lufa kutoka pale Switcher Records kwa Quick Rocka, alisajiliwa S2 Keys ambaye kwa sasa anafanya kazi na Switcher Baba Quick Rocker pale Switch Records, na leo amethubutu kusema kwamba muziki wa Mesen Selekta
Aha, Quick Rock. Pamoja na Mr. T-Tai.
umepitwa na wakati.
Tupa kule.
Bana, anasema eti kwamba kwa sasa yeye Aba na Lufa ndo maproducer ambao wanatengeneza muziki na wa kisasa, yani wa sasa hivi yani.
Aha. Aba! Yani wanavimba nini, ngoma zote ambazo ni kali wao ndo wanazitoa na vitu kama hivi.
Tumsikilize anachokisema afu ndo nirudi nimpe comment yangu.
Lufa, Aba, Yankizi Morento. Yaani hao ndo watu ambao nawaangalia sana sasa hivi. Nawaangalia kwamba yes, sisi ndo new school vibe na sisi ndo tuna own the game sasa hivi.
T-Touch unamweka kwenye group la wasanii maproducer gani na gani ambao wengine nao ambao hawapo kabisa?
T-Touch namweka kwenye kundi la mabraza ambao walikuwepo wakina Mesen ndo wenzake, wakina nani ndo wamefanya naye mziki, wakina C9 ndo wenzake. Lakini sisi hapa, sisi ni tofauti, sisi ni new, yani sisi ni vibe nyingine kabisa. Kwa sababu ukiangalia hata sisi tunapiga matrap manini, no, tunaweza tukafanya mziki wake, tunaweza tukafanya mziki wa tofauti kabisa. Tofauti na wenyewe wenyewe kuna mziki fulani haukuwepo. Tukiangalia uhalisia nyuma kabisa mziki wa matrap manini alikuwa haeleweki, alafu watu kama wanayachukulia poa. Lakini sasa hizi watu wana vibe nayo na tuna watu wanaona yes. Kwa kutokana na hivyo tunaamini kwamba sisi ndio new school na sisi ndio ambao tunatakiwa tuupate sasa hivi mziki. Sasa sisi tu jukumu letu kuutoa sasa kupeleka kwingine. Mtu kama atalichukulia tofauti labda ni, lakini mimi na wa respect my brother walichokifanya na nakubali walichokifanya, wakina T-Touch wakina nani wamefanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba tuendelee kushirikiana, tupeane ushirikiano katika kazi, lakini pia maproducer ambao sasa hivi tunakuja tunafanya vizuri tukaze, kwa sababu muziki mabraza wanatuachia sisi kwamba sisi ndio tupeleke sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tukaze, tuzidi kupeleka Bongo Flava duniani zaidi.
Asante sana.
Yeah, asante.
Yes bana, alikuwa ni S2 Kiz akijitamba kinoma, umeona bana?
Mpe sasa.
Kwamba eti mziki wake ni bora kuliko mziki wa Mr. T-Touch pamoja na Message Selector.
Pamoja na Mesen Selector.
Sasa kwa ajili ya hilo mzee,
Hivyo yani. Mpe basi. Henga anaongea.
kwanza
Ongea Henga.
yes. Kwanza na unfollow Instagram.
Really?
Bana, anyway, tuendelee mwanangu.
Unblock.
It's the kids, baby.
Yes, of course, it's time for your favorite segment. It's time for Cheche.
Yes, it's time for Cheche. Na leo tuko na Gigy Money, Gigi Mahela, Gigi Mapesa, Gigi Classic.
Wiki iliyopita tulirusha story ikimwonyesha Gigy Money alikuwa anagombana na mjumbe wa nyumba kumi kwenye mitaa anayoishi huko Sinza.
Yes.
Kitendo of course ambacho kilichukuliwa kama negative na baadhi ya mashabiki wa Gigy Money wakisema kwamba oya, Gigy Money kama alikosa nidhamu hivi, kwa nini anagombana na mama na issue zingine kama hizo.
Heshima na vitu kama hivyo, yeah.
Lakini pia kuna watu wengine wanasema yule mjumbe bana naye pia alikuwa anamzingua Gigy.
Alizingua naye.
Kwani hamjui Gigy?
Gigi mwenyewe akili zake anazijua mwenyewe.
Bana, mama mtu mzima yule, nyimbo za Gigy inaweza kazi zilimpitia pembeni, so amfahamu Gigy hivyo, umeona bana. Lakini mwisho wa siku tumeingia mtaani na tumezungumza na raia kwenye cheche juu ya lile timbuli timbuli la Gigy Money na mjumbe, na wao wanazungumza, wanatoa mitazamo yao.
Yeah, sure.
Yaani wasema ita waandishi wa habari tunataka tusuluhishe.
Aya, kaa kaa sasa,
Kaa bwana. Kaa.
Na nitaleta na mimi kikosi changu tuone nani zaidi.
weka lete vikosi.
Mmeona alivyofanya? Mmeona?
Wameona.
Gigy Money, mi naomba tu aende akamwombe msamaha yule mama kwa sababu ni mtu mzima. Alafu pia hata katika vitabu vya dini vinasema kwamba watu wasameheane, waishi kwa amani.
Isije katokea tena. Unajua hapa Gigy ni star mkubwa nini, hapa mama yetu tunamheshimu sana. Kwa hiyo isije katokea tena kama vile yani.
Amehamia hapo kama na siku tatu, siku ya nne akazozana na mjumbe. Sijui kama yeye akipata tatizo atakimbilia wapi akiwa mjumbe amegombana naye kama hivyo. Kwa ushauri wangu mimi au kwa busara zangu mimi, nilikuwa naona kama Gigy Money aende kwa mjumbe akamwombe msamaha, au wakutane amwombe msamaha yaishe.
Gigy ni msanii ambao anaweza kujulikana. Yule ni binadamu kama binadamu wengine. Hana budi kwenda kumuomba yule msamaha mjumbe.
Na mjumbe anabidi kwamba amsamehe kwa sababu wale ni binadamu na maisha yanatakiwa waishi vizuri, vitu kama hivyo. Haijalishi yule ni mkubwa, haijalishi ni mjumbe, haijalishi huyu ni superstar, kwamba hawezi kwenda kumwomba msamaha, atajishusha hadhi yake, ni vitu kama hivyo.
Mimi namshauri kama dada yangu, yani alichokifanya kweli sio vizuri, yani aende akamwombe mjumbe msamaha, kwa sababu hata kama akipata shida ni huyo mjumbe huyo huyo ndo atakayemsaidia wa kwanza.
Nimehamia hata siku 3 sina.
Nilikuwepo mimi, nilikuwepo, wewe ndio jamani,
Acha mambo ya umepanda yako ya babako mdogo, ila toa maembe hii wewe.
nasema.
Yes bana, kama kawaida of course, mwanzo wa wiki unaweza kucheza tatu mzuka na kushinda of course na kutengeneza mkwanja wako mapema kabisa yani, right? Yani mwanzo wa wiki mkwanja tayari unao, wiki nzima unakuwa mvivu. Cheza tatu mzuka right now na ushinde.
Oh yeah.
Kama unatumia Vodacom, chagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, chagua option ya kulipa bill. Weka namba ya kampuni ambayo ni 555111, kachagua namba zako tatu za bahati, inaweza kuwa ni 464 bila kuacha nafasi, andika EATV, kachagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza.
Yeah. Yes.
Cheza tatu mzuka na ushinde. It's your boy Sam right here kwenye ENEWZ EastAfricaTV.
It's your girl Suzy K Suri baby. Hello 5, picha zako na video muhimu sana kwetu. Hakikisha unafanya hivyo. We love you so much. We really appreciate you. Thank you so much. Oh, you have something to say?
Yes, I got something to say.
Okay, say it.
Ah! Alikutana na danga lalongea Kiingereza weekend hii, kwa hiyo kaibaiba maneno tu something, something, something.
Something. Okay? Something.
Asante sana kutazama ENEWZ.
Hey, what's up? Ni aje ni aje? Ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Yo. Alright, huyu hapa anaitwa Tina kutoka pande za Moshi, Kilimanjaro, anasema anampa salamu mama yake mdogo akiwa pande za Ubungo, Anna na Eliza akiwa pande za Kawe na mabesti zake wote wakiwa A-Town Arusha. Waambie na wapenda sana. Huyu hapa anaitwa Famira Hussein wa Kipawa Karakata, anawapa hai rafiki zake Amna Masud, Shadia Juma na Jamila Mende. Ujumbe anawapenda sana, wanakupenda pia. Huyu hapa ameweza kusema Hello 5 na mimi namwambia Hello 5. Anaitwa Esther akiwa pande za Arusha, anawasalimia ndugu zake wote popote walipo, pia Sam na Suzy. Ujumbe anatupenda, tunakupenda pia.